Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 mwaka wa fedha 22/23, Halmashauri ya Wilaya ya Nyasa imetekeleza mradi wa ujenzi wa barabara katika mji wa Mbamba Bay kwa kiwango cha lami nyepesi, kwa maana surface dressing, yenye urefu wa mita 880. Mradi huu uliwekewa jiwe la msingi na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023. Utekelezaji. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 28 mwezi wa 10 2022 na kukamilika tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2023. Mradi umetekelezwa na mkandarasi MS UK Associates kwa mkataba namba 29. Kazi zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami mita 880, ujenzi wa mifereji ya maji ya mvua kwa kiwango cha zege mita 783, ujenzi wa mifereji kwa kutumia mawe mita 427, makalavati 6 yenye jumla urefu wa mita 59, vivuko vitano vya zege kwa ajili ya magari, vivuko 124 vya miguu na taa tano za barabarani. Gharama za mradi. Mradi umekamilika kwa 100% na umegharimu jumla ya shilingi milioni 500, ikiwa ni fedha za miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu, mfuko wa majimbo. Manufaa ya mradi: utapunguza gharama za matengenezo ya mara kwa mara, utapunguza athari ya kimazingira kwa maeneo yanayochukuliwa changarawe, imeongeza unafuu kwa watumiaji hasa nyakati za mvua, imeongeza mtandao wa barabara za lami kutoka kilomita 4 mpaka kilomita 4.88. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024, kwa heshima na taadhima tunakuomba uzindue ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami. Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru 2024 oye!
Jiwe la uzinduzi wa barabara lami Mbamba Bay RBT kituo cha afya kilomita 0.88 imewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 ndugu Godfrey Eliakim Mnzava tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2024. Mwenge wa Uhuru oye!